Kama upinde wa mvua.
We Zumbe,
Ala, kulikoni tena? Mbona vurugu mke wangu?
usiniite mke wangu, kimya, kaa kimya kabisa mzee Zumbe. Chogo mwiko komwe kama mpini wa shoka. Kabla sijakurukia kichwa, naomba ufute nyimbo ya wanangu kwenye mitandao yako ya kijamii. Faster! Litazame, linanitolea macho. Angalia, linanitolea mimacho kama bundi mwenye utapia mlo. Usinitolee macho mzee Zumbe, nimekwambia futa, futa ulichokiposti. Futa wimbo wa wanangu haraka iwezekanavyo kabla sijakurukia kichwa.
Thubutu, unilukie kichwa kwa kichwa gani hasa Bimlole? Kwa kichwa gani? Kichwa chenyewe kishagodioka hicho, shingo huna we. Hebu niwaache mi. Wimbo niloposti wa kwangu si wa kina Kitundu wala Shemtoi.
Hivi wewe mzee, siku hizi una kabwegele, eh? Umechanganikiwa? Wewe ni mwenda wazimu. Eti wimbo wa kwangu, wimbo wa kwako umerekodia kwenye kishundu. Kwa domo gani hasa? Hujui hata kuimba wewe. Hujawahi kuniimbia hapa nikakwambia Zumbe una kipaji, nenda karekodi. Naomba chonde chonde, usinifanye mimi mjinga, sina akili timamu. Naomba ufute huo wimbo.
Majitu ya shajaa tayari. Watu 2000 wantizama. Hili lasema eti wewe futa wimbo wa wenzako wewe mzee Zumbe, hujui kuimba takata we na kubloko mshenzi we. Na kubloko kwa kweli, usiniletee ujinga mimi hapa.
Zumbe, nadhani unaiona hali yangu. Nimetoka hospitali kede kede hadi hapa nyumbani. Sio kwamba nimepona, bado naumwa, bado siko vizuri. Nimekuja hapa kwa swala moja tu, usiniambie hapa unaanza kuzungumza na watu wa TikTok. Naomba ufute video ya wanangu, futa wimbo wa wanangu ulioposti upesi.
Huyu hapa anaitwa Athumani Takodimwe anasema usifute ngoma, tayari ishaingia kwenye trending. We ushawahi kuona wapi ngoma imetrend alafu ishushwe? Acha upuuzi, ngoma ina comment zaidi ya 1000. Hii sifuti. Bimlole, mke wangu, utanisamehe kwa kweli. Huu wimbo siwezi kufuta kwa sababu kwanza unaniongezea followers katika akaunti zangu, halafu pia napata credit za kutosha. Hilo swala la kufuta wimbo ambao umeingia kwenye trending ni upuuzi. Siwezi kufuta. Vile vile siwezi kufuta. Narudia tena mara ya mwisho, sifuti.
Zumbe, acha niwe mpole na kuomba mume wangu kipenzi Habibi Kitundu yuko katika hali mbaya sana. Mwanangu Shemtoi pia yuko katika hali mbaya ya majonzi, kwa sababu kwanza huyo Pablo mweusi ambaye amerekodi hiyo nyimbo hiyo kaiuza kwa Bikachala, inapigwa klabu, wanangu hawajapata hata senti gwala. Na wewe pia sijui wimbo umeutoa wapi, maskini unauposti jamani. Sasa wanangu watapata nini? Kipaji chao kinapotea bure tu, wanahangaika kujitafuta, nyie bado mnawarudisha nyuma. Kwa nini mnafanya hivyo? Lakini Zumbe, nakuomba kama mume wangu kipenzi, naomba ufute huo wimbo.
Saidi Mlisho anasema we Zumbe, utakuwa bwabwa kiasi gani kushusha wimbo ambao ushafika kwenye trendi? Hebu mwambie huyo Bimlole aache upumbavu, aondoke, arudi hospitali akauguze kuku kishingo, shingo mgodioko. We Bimlole, hebu rudi hospitali mke wangu, nenda kajichukulie uangalifu. Achana na maswala ya mitandao. Mambo ya mitandao niachie mie na namba chafu. Acha hili bifu halikuhusu kabisa, we ondoka.
Mimi siondoki hapa hadi ufute.
Ehe, haya sawa, pumzika hapo. Toa mimacho hapo, tia kelele, ukimaliza utaondoka. Lakini mie huu wimbo hapa sifuti.
Yani ni vile tu uwezo sina. Hasira nilizokuwa nazo hapa ni uwezo tu ambao sina wa kuruka samasoti sarakasi. Ningekufunua vibaya wewe mzee wewe. Omba, omba tu, mimi hali yangu sio shwari.
Bakari Shime ameandika anasema, wewe futa wimbo wa madogo wewe. Wewe ndo unarudisha nyuma vipaji vya namba chafu, we na kubloko mshenzi wewe. Oya, sihitaji komenti za kifalafala katika live yangu. Kama umechoka kutaptapu ondoka. Gifti zenyewe hamtumi, tizama midomo yao. Mnalegeza midomo tu kwenye live za watu. Kutuma gift ya shenzi time. Huyu anaitwa Mariamu Makame anasema wewe ndo ungetakiwa usapoti vijana, vipaji vya vijana wako, lakini wewe ndo upo mstari wa mbele kurudisha nyuma vipaji. Mjinga wewe, kubwa jinga, umefuga ndevu mvi hadi kwenye kishundu. La we walahi kuzimu we na kubloko. Na kubloko mpuuzi mmoja.
Shenzi time.
Zumbe, kwa hiyo vipi sasa? Bado sijakuelewa. Huo wimbo unafuta hufuti?
Bwana we, nimekwambia huu wimbo sifuti, sifuti huu wimbo. Kama kushtaki nendeni mkashtaki, lakini wimbo sifuti.
Oya, kwa hiyo tunafanyeje mwanangu?
Usiniulize swali kama hilo Shemtoi. Mimi sina majibu ya kiungwana zaidi ya kukwambia tufanye mauaji.
Tufanye mauaji? Tufanye mauaji kivipi tena Kitundu? Tunamuua nani?
The old man who posting our music, our work without permission.
What do you mean? Unamaanisha nini Kitundu? Sijakuelewa bado.
Tumuue mzee ambaye anaposti kazi zetu kwenye mitandao ya kijamii bila ruhusa zetu. Anaposti vile anavyotaka, anajichukulia tu uamuzi kwenye kazi za watu. Yaani namaanisha tumuue mzee Zumbe kwa hili ambalo ametufanyia.
Haujatoka bado mshamba wewe. Yaani tumuue baba yangu mzee Zumbe kisha nyimbo moja aloposti kwenye mitandao? Hilo swala haliwezekani Kitundu. We can't do that. Hilo huo ushauri ni togwa togwa sigara hizo. Eti sikiliza nikwambie mjomba. Labda hapa piga ua garagaza, ungesema kwamba kwa sababu sasa hivi bado hata siku moja haijaisha tangu aposti kazi yetu kwenye mitandao, twende sasa hivi tukamvamie, tumwambie afute ile video, alafu akishafuta after one day tutaiposti tena.
Sasa mama yako sikashaenda kule.
Bi Masha hawezi kufanikiwa kwa lolote. Mama hawezi kufanikiwa pale. Ataenda tu, atagombana, baadaye atarudi hospitali. Bado anaumwa yule, hana uwezo wa kupambana na mzee Zumbe. Sisi itabidi tuvae kibwebwe, twende tumfuate yule mzee, tumwambie afute video. Akikataa hata kumpola simu tumpole, tufute.
Hiyo process ndefu sana. Tungeenda tu pale tugodiole mtu tuue, tumuulie mbali.
Hapana, hatuwezi kufanya hivyo Kitundu. Tutaenda kuozea jela. Apart from that, yule ni babangu mzazi. Nikifanya hivyo mimi naweza nkalaaniwa, nikawa mwenda wazimu milele na milele.
Haya sawa. Wahenga wanasema mficha kifo maradhi humuumbua. Mficha kifo muumbueni kifo na maradhi kwa kumuumbue na kifo cha maradhi. Mzee Zumbe ana maradhi yasiyotibika.
Gulam. Gulam. Gulam ndo unaninyima usingizi kiasi hiki. Usiku silali na kuwaza wewe. Sipati usingizi kabisa. Ningesema labda nawaza biashara. Biashara zangu zinaenda vizuri kabisa. Hakuna kitu ambacho kimeharibika, kila kitu kiko shwari. Lakini Gulam ndo sugua kichwa, ananiumiza kichwa changu mimi yule mwanaume. Mganga naye kanidanganya, kaniambia kwamba nikirudi huku mjini mwanaume yeyote atakayeniona atanitamani, nyota yangu itang'aa. Kumbe ni kazi bure. Mganga kanidanganya. Kwa hiyo kaila mbungo bure bila sababu yoyote. Kaitafuna bure mganga. Haiwezekani. Mimi sio fara kiasi hicho. Kama sasa ananichukulia fara, mimi sio fara. Au nitakuwa nimefanya haraka. Maana nilivyotoka kwa mganga tu hata nyumbani sijafika, hata kuoga sijaoga, moja kwa moja kwa Gulam. Itabidi nioge vizuri, nikiamka kesho niende tena kwa Gulam nikamsikilize. Huenda nilikuwa nimefanya haraka tu. Mganga yule ni mganga kweli, namuamini. Waganga wa vijijini wachache sana matapeli, lakini wengi ni wa kweli. Acha kesho nirudi tena kwa Gulam.
DJ Mapupu fundi. Kipaji hiki. Wewe ndio unafanya walevi wanakanyagana katika bahia ya Sunrise. Kiboko wewe. Oh ya ndio mimi mnyama mmoja. Chi chi. Karibu sana mzee Zumbe. Asante sana DJ. Mimi sina jambo, nimekuja kukushukuru tu kwa kuwa ule wimbo ulonitumia jana bwana umefanya akaunti yangu imepata followers wengi wasiokuwa wa kawaida. Na kitu ambacho nime appreciate kutoka kwako ni kwamba jana nilivyokuja tu nikakwambia bwana nahuhitaji huo wimbo nitumie, ukanitumia saa zile zile wala hukuvunga. Na mie ulivyonitumia tu nikaposti. Kumbe bwana wenye wimbo hawakuposti, walichelewa kuposti, mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Basi kama mmekuwa wa kwanza, nimepata viewers wengi kweli kweli na wimbo umeingia trending. Sasa mzee Zumbe, kwanza uliongea na vijana wenyewe wenye wimbo? Kwa sababu mimi nilikutumia wimbo jana, Nikajua labda unakwenda kusikiliza tu kwenye sabufa yako nyumbani, kumbe umeenda kuposti. Sasa hiyo ni mbaya hiyo. Wenye wimbo wakija kujua kwamba wewe umeposti wimbo wao, nadhani wataona kama mieyusho sana. Alafu mi wale wanangu kinoma yani. Si unaona mi mwenyewe 23 hapa, wale nimewafanya nao kazi sana hapa kwa Bikachala. Japokuwa tu wao wamefukuzwa, lakini ni wanangu, familia. Kwa hiyo da, utakuwa umefanya vibaya sana kama hujawaambia. Kama umewaomba wakakwambia uposti sio mbaya. Ah, si shida hiyo. Wale watoto wadogo tu. Mimi nimeposti bila kuwaambia na hawana kitu cha kunifanya. Wakiniuliza wimbo umetoa wapi, nitawaambia nimeenda kurekodi kwa Pablo Mweusi. Sitakutaja DJ, wala usiwe na wasiwasi. Wewe endelea kuchapa mziki tu hapo.
Zumbe! Fada! We mzee Zumbe! Hayupo mwanangu.
We nawe ungeenda kumwangalia chumbani.
Hayupo huyo.
Kashajua sisi akina nani, ni Kitundu na Shemtoi, na anajua ni kitu gani amekifanya kibaya kuhusiana na sisi. Hawezi kuitika ovyo ovyo. Nenda kamcheki chumbani uvunguni.
Shega. Aishe, nimecheki hadi uvunguni hakuna mtu, atakuwa ametoka huyo.
Huyu hapo mzee Zumbe. Wewe vipi? Hebu niachie. Acha simu yangu. Wacha simu yangu. Woi simu yangu.